Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Lile pati kubwa la 4 kwenda kufanyika kesho pale Mwanza, maandalizi ni makubwa sana na tayari Diamond Platnumz CEO wa Wasafi Media, lakini pia WCB Wasafi Record Label, Diamond Platnumz amekwisha tua Mwanza akiwa sambamba kabisa na timu yake, lakini bila kusahau machawa wake kwa maana ya Baba Levo, lakini pia Mwijaku. Leo imekuwa ni ajabu sana kuonekana karibu na Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena baada ya siku ya uzinduzi wa Wasafi Bet pale Mlimani City. Hii imekuwa ni mara ya pili Mwijaku kuonekana karibu na Diamond Platnumz na wakishare moment na vitu kama hivi hapo. So leo vitu vimeenda mjini sana na kila ukipita sehemu habari ni Baba Levo, Mwijaku, Diamond Mwanza nini, Diamond Mwanza nini, yani mambo ni mengi kweli kweli. Sasa tunafahamu kwamba Mwijaku pia anafanya kazi kwa ukaribu pia na Harmonize. Umeona, as we know kwamba pia H Baba alikuwaga akifanya kazi kwa ukaribu na Harmonize, lakini baadaye mambo yakabadilika, tukamwona anaanza kumsupport Diamond Platnumz na hataki kusikia chochote tena kuhusiana na Harmonize. Baadaye akaibuka kudai kwamba amedhulumiwa pesa yake ya mapato kwenye wimbo wa Attitude na vitu kama hivi hapo. Sasa hapa nina video ya Baba Levo pamoja na Mwijaku akiwa Mwanza, wakishare some moments na vitu kama hivi hapo, lakini pia Baba Levo akisikika akijaribu kumtengenezea mazingira mazuri H Baba, huku Mwijaku ikiwa bado anatiatia kifua. So chukua time yako kusikiliza na kutazama the way ambavyo walikuwa wakienjoy moment zao huko Mwanza, alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa matukio mengine zaidi. Make sure unatufuata kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, I.
Pewa kapewa.
Yes.
Ushapata? Alopewa kapewa.
Kapewa.
Na watoto, na mke, na ndugu, na jamaa kazura mimba. Mtaa bado hujapatua matofali. Nikaa nilegeze mdomo alafu nije kufa mnisimange. Sitaki.
Ushalalamika sana kuhusiana na matajiri wengine hawatoi hela.
Sitaki kusimangwa.
Zungumzia mitonyo ambayo umeipokea.
Sio Kiliwanzenza huyu. Sio Kiliwanzenza anatoa. Tulieni muone mabadiliko. Tulieni muone mabadiliko.
Hakunji mkono. Hakunji mkono.
Hakunji. Tulieni muone mabadiliko.
Kaeka mzigo.
Kazi yenu kusukuma huko sasa.
Tunasukuma hapa.
Sawa. Sukumeni hapo.
Hiyo hapo. Hiyo hapo.
Tusaidiane kwenye maisha.
Gentlemen. Sasa kwenye stage anakuja Simba, baadaye unapata.
So ladies and gentlemen, hapa ni gentle.
Mweshasikia mimi nitakutambulisha wewe ni msanii na utaperform wa mwisho kama MC.
Eti ladies and gentlemen. Mimi.
Utaperform wa mwisho.
Lakini huyu alijitoa kwenye uchawa juzi tu hapa.
Yeah.
Imekuwaje tena tumerudi?
Nasubiria cheo kingine.
Cheo kingine.
Ndio niko hapo.
Kwa Simba anatutambulisha soon.
Kesho.
Kesho kuna press.
Kesho kuna press.
Kesho kuna press ya asubuhi, msiache kuwepo.
Usiache. Expensive life.
Expensive life.
Okay.
Face to face Baba Levo, Mwijaku na face to face na Diamond Platnumz.
Simba.
Naenda kukabidhiwa vyeo vingine.
The Baba. Nataka cheo kingine, nataka niwe kunguni kabisa, nikae nigande ninywe damu ni.
Funza, sio kujifunza, unafikiri unafunza.
This is expensive life.
Funza kabisa.
Muombea radhi H Baba namuombea radhi kwa Diamond Platnumz na atapata, na yeye atapata tunachokipata.
Siwezi kumpandisha, hatuwezi kuharibu show. Kwenye stage hawezi kupanda kwa sababu tushaweka ratiba ni ndefu sana.
Lakini msanii wa Mwanza, msanii wa nyumbani.
Atapata huyo anachokidai.
Sawa, wa Mwanza kama Mwanza ni tatizo.
Na unambania maisha wewe.